Wananchi wa kijiji cha Misigiri wilaya ya Iramba mkoani Singida wamezuia ardhi yao kusimikwa nguzo za umeme gridi ya taifa kilovoti 400 mradi wa Iringa hadi kuelekea Shinyanga hadi kwanza wafidiwe mashamba yao. Baadhi ya wananchi hao Daudi Muhammad, Halima Yusufu na Bartolomeo Benjamin na wengine ambao idadi yao inafikia jumla ya watu 17 wamesema tangu mwaka 2011 wanadai fidia mashamba yao, lakini serikali imeshindwa kuwalipa.
2011 mpaka leo hatujapewa fidia, tumewasimamisha ili watufidie fidia zetu, na tumefuatilia sana, tumeenda mpaka kwa mkuu wa wilaya tukidai, tukiambiwa ili eneo lilikuwa ni la mtu mwingine anaitwa Kilondatali. Tukafuatilia mpaka ikaonekana si halali, ila wenye haki ni sisi, ila kila tunapofuatilia hatujatendewa haki, fidia haijatoka. Kwa hiyo tunawasitisha wasiendelee ili serikali itusaidie tulipwe malipo yetu.
Wameanza kufanya kazi wakati hatujapewa malipo yetu, hawajatupa fedha. Wengine walikolipa tayari wameshafanya kazi zao, lakini nashangaa kana kwamba hapa wanafanya kazi kana kwamba wakati hawajatulipa. Huu si uonevu mkubwa? Serikali iko wapi namna kuweza kututetea sisi wananchi?
Naye mwenyekiti wa kijiji hicho Nelson Nsenga, ambaye pia ni mwathirika wa tukio hilo, amesema kuwa hawana njia nyingine zaidi ya kuzuia ardhi yao hadi hapo watakapofidiwa.
Na amesema ndani ya miezi 3 toka tathmini ilipofanyika malipo yanaweza kutoka. Hali halisi ya wananchi haikuwa nzuri sana, wamekuwa na hasira za kupitiliza, lakini kimsingi baada ya mazungumzo ya masaa kama mawili hivi tukakubaliana na tukaandika na muhtasari kwamba sasa kazi, yeye akakiri kwamba basi kwa sababu matatizo yamejitokeza tunasitisha kazi, na akaombwa pia afukie mashimo kwa sababu ya hatari ya yale mashimo kwa upande wa mifugo, watoto, walevi na watu wengine ambao hawajui kwamba sasa hivi kuna mashimo maeneo hayo.